Unaangalia Maswa Digital TV. Usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Jana Simba Sports Club akamtambulisha Andres Will Onana kutoka Mkameruni. Huyu alikuwa anachezea pale Rwanda, Rayon Sports, amesajiliwa na ni mchezaji ambaye ana profile kubwa kwa kweli. Ana profile kubwa na ni mfungaji bora pale Rwanda, ana profile kubwa, lakini pia ni MVP pale Rwanda. Tuseme ana kila kitu kwenye mpira wetu tu. Ana tu vitu tupo. Tunatosha uto tu vitu ambato yuko nato. Huyo si mwingine ni Andres Onana. Sasa sisi hatujaishia hapo. Hatujaishia tu kutambulishwa kwa Onana. Yaani hatuwezi kuishia tu kutambulishwa kwa Onana. Kwani Rwanda ndo wapi? Rwanda si wanazungumza Kiswahili wale? Hawazungumzi Kiarabu, yani Kiswahili na Kiingereza wanazungumza. Tukaone sio kesi, kuna watangazaji wengi sana wako pale Rwanda ambao communication yetu ni Kiswahili, lakini pia kwa asilimia kubwa sana wanazungumza Kiswahili na tuna mwingiliano mkubwa sana. Anaitwa Abdul Kakuba, ni mwanakandanda na ni mtangazaji wa michezo pia, na alikuwa anamzungumzia sana kuja kwa Tanzania Andres Wills Onana. Msikiliza sasa kutoka kwa Abdul Kakuba tulivyozungumza naye.
Stori kubwa hapa Tanzania ni kuhusiana na usajili wa Andres Onana ambaye amejiunga na Simba Sports Club. Gakuba Abdul kutoka Rwanda, wewe ni mwana kandanda, mwana michezo, pia ni mtangazaji mkubwa sana na umemtangaza vyema sana Andre Onana. Tuambie bwana, yaliyomo yamo kwa Onana.
Simba wamelamba dume kwa sababu huyu ni mchezaji ambaye akiwa kwenye eneo la hatari ni mara chache atakosea.
Vipi kuhusu tabia zake bwana? Maana huenda akawa na tabia fulani hivi ambazo hazieleweki akaja kutuchachafya mjini hapa.
Ni mchezaji ambaye tabia zake hana usumbufu na watu ama hata kwenda kwenye vitu ambavyo vitamsumbua kuweza kufanya kazi zake. Hata wakala wake ndiye wakala wa Robertinho.
Unasema kwamba
Ndio wakala wa Robertinho, na Robertinho alikuwa anamwamini sana wakala kwamba amekuwa mchezaji bora katika timu, yani mfungaji bora msimu huu 2022-23.
mashabiki wa huku Tanzania bila shaka Gakuba Abdul unawajua bwana, hatunaga jambo dogo, imekuwa ni shamla shamla kubwa sana baada tu ya jana kutambulishwa. Vipi hapo Rwanda, alikuwa anazungumziwaje huyu jamaa?
Mashabiki wengi wanasema kwamba angekuwa ana utimamu wa mwili kwa muda mrefu, huenda Rayon Sports ingeweza kuchukua ubingwa wa mwaka huu.
Sawa, tumemaliza hivyo na tulimaliza hivyo na Abdul Gakuba. Huyu ni mtangazaji wa redio kubwa sana pale Rwanda, ni mtangazaji wa michezo pia, ni anatangaza michezo. Kwa hiyo ni kwa ufupi ni mwanafamilia. Anasema kwamba jamaa hana tabia mbaya, mzuri sana. Jamaa hanaga masuala ya kuruka kwanja, hanaga mambo ya mbambamba, vitu vingi ambavyo havieleweki mjini hapa. Jamaa ila kuna kitu kakisema kuhusu swala zima la majeruhi, kwamba majeruhi alikuwa anamsumbua sana. Ndio maana anasema kwamba mashabiki wanasema isingekuwa majeruhi huenda tungekuwa tunazungumza mchezaji ambaye ana magoli mengi zaidi kwa kutokea. Usajili mpya wa Simba Sports Club. Ndio mchezaji ambaye alikuwa anasemekana kwamba alikuwa anakuja Dar es Salaam akanyakuliwa juu kwa juu. Mambo mengi mjini hapa. Tuanzie kwenye usajili huo kwanza. Eneo la kiungo sasa, huyu jamaa anaweza kucheza kama striker, anaweza kucheza kama winga kwa maana inside 10, advanced playmaker, anaweza akacheza winga zote mbili, anaweza akacheza kama tisa yenyewe. Hey, nafasi kama nne hizo.
So far ni mchezaji mmoja mkubwa sana kwa jinsi ambavyo inavyoonyesha, lakini tu my brother nikukumbusha kwamba ligi ya Tanzania, tunapozungumza sasa hivi ligi ya Tanzania, tupo kwenye ranki ya ligi 5 bora barani Afrika. Ligi 5 bora barani Afrika kwa Tanzania, lakini tunachukua mchezaji ambaye anatokea katika ligi ya Rwanda. Sisemi kwa nia mbaya. Sisemi kwa nia mbaya. Na ndio maana kwa siku moja nikuuliza kwamba hebu nitajie ni wakina nani ambao shakatoka moja kwa moja kwenye ligi ya Rwanda then akaja kuika mjini moja kwa moja. Ukimtoa Mbuyu Twite Kabange na ukamtoa Haruna Niyonzima.
Niyonzima.
Haruna Niyonzima. Kabange of course alikuja, alitokea Rayon Sports akaja Yanga akawini. Akaja Haruna Niyonzima akatokea APR hapa Rwanda, akaja moja kwa moja Tanzania Kupitia mgongo wa Yanga, of course amewini. Amecheza Yanga, kacheza Simba kwa kiwango kile kile, kawini. Lakini huyu ametoka moja kwa moja kwenye ligi ya Rwanda kwenye timu ya Rayon Sports. Rayon Sports anakuja Simba. Amekuwa top scorer, lakini pia amekuwa MVP kama ambavyo ilivyokuwa Fiston Kalala Mayele top scorer.
Mm.
Lakini kiuhalisia ligi ya Rwanda na ligi ya Tanzania ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani ushindani ambao upo Tanzania na ule ambao uko Rwanda ni vitu viwili tofauti kabisa.
Mm.
Sisemi kwa lengo baya. Nakumbuka ripoti ya Robertinho, kocha wa klabu ya Simba.
Ehe. Kwamba
Yeye alisema kwamba nahitaji watu watano.
ehe watano.
Watu watano. No, alisema watu wanane, watano wa nje, watatu wa ndani.
Watu wana. Mhm.
Lakini hao watano wa kutoka nje, cha kwanza wawe na exposure kwenye timu yanayotoka.
Mm.
Manake ni first 11, alafu wakati huo huo au kwenye timu ya taifa. Onana ni Mkameruni. Tumeambiwa kwamba ana miaka 23, hatukatai. Ndiyo, ana ushawishi kwenye timu yake anayotoka Rayon Sports, top scorer, MVP. Kwenye timu ya taifa ya Kameruni mara yake ya mwisho kuitwa kwenye ilikuwa ni lini?
Yeah, huyu Onana.
Onana
Hajaitwa.
hajaitwa.
Hajaitwa huyu.
Hatujakataa.
Mm.
Kuna uwezekano Simba ameangalia kwenye engo la ushawishi kwenye timu anayotoka klabu husika, sio kwenye timu ya taifa, kwa sababu kama angeweza kufuata masharti ya kocha Robertinho, kuna uwezekano tusingeweza kupata watu sahihi, na kuna uwezekano mkubwa tungepata watu sahihi, lakini kwa gharama kubwa zaidi, tofauti na Onana. Na ndio maana Simba ameangalia engo hilo kwamba katika klabu anayotoka amekuwa mfungaji bora, mchezaji bora wa msimu, anastahili kuja kuchezea vitu ambavyo atakayoweza kupeleza Onana. Maana sasa ni jukumu la benchi la ufundi kuhakikisha kwamba wanamtengeneza ili awe kwenye ubora ule ule ambao ameweza kuonyesha kwenye ligi ya pale Rwanda ya kufunga magoli mengi, lakini pia ya kuwa MVP. Unakuja kwenye ligi ya ushindani, achilia ligi ya ushindani, lakini pia unakuja kwenye timu ambayo tayari imeshajipambana kwamba ni giant wa soka Tanzania, lakini pia ni giant wa soka barani Afrika. Kila msimu, kumbuka hizi timu hizi Simba na Yanga wenyewe hanaga dogo. Yaani kila msimu lengo ni moja tu, tunataka ubingwa.
Ni pressure tu.
Tunataka ubingwa wa ligi, FA, si Mapinduzi, si tunataka tufanye makubwa kwenye michuano ya kimataifa.
Mm.
Sasa unatoka kwenye Rayon Sports ambayo kwa msimu huu haijashiriki, lakini unakuja Simba ambaye ana misimu minne mfululizo anakomea katika hatua ya robo finali.
Mm.
Na lengo sasa hivi la Simba ni kutoka katika hatua ya robo finali kwenda katika hatua ya nusu finali. Je, huyo Onana ataweza kuwapatia matumaini? Yani ataweza kuwafikisha Simba katika nchi ya ahadi? Kwa sababu sasa hivi lengo ni moja kwamba Simba atoka katika hatua ya robo finali aende katika nchi ya ahadi. Onana, je, ni sehemu sahihi? Kuna uwezekano ukawa ni sehemu sahihi kama akipata watu sahihi wa kuweza kumtengeneza na kuweza kumrejesha katika kiwango chake kile ambacho alikuwa nacho kwenye klabu ya Rayon Sports. Profile yake ni kubwa.
Mm.
Kuwa top scorer sikatai. Kuwa MVP sikatai. Yaani kwenye hiyo big profile una kipi cha ziada?
Yaani wewe ni yani una kipi mjini hapo?
Yaani una kipi? Na ndio hoja ya msingi kwamba sasa kama Simba wakiweza kumtumia ipasavyo, wakaweza tunasema kwamba kumtengeneza, lakini pia akapata watu wazuri, washauri wazuri, kuna uwezekano Onana akaweza kuonekana.
Mm. Mm.
Lakini kumbuka unakuja kwenye timu ambayo tayari pale kuna watu wameshajenga ufalme wao.
Mm.
Ukizungumzia kiungo cha ushambuliaji, umweke benchi Chama kwanza.
Mm.
Ukimweka benchi Chama, kocha hauna kazi.
We?
Mm.
Acha uongo.
Yaani ukimweka benchi Chama, kocha hauna kazi.
Eh? Eh? Kibarua kinaota nyasi.
Wasemaji hao, wasemaji hao.
Eh?
Sasa mashabiki wenyewe nakufukuza.
Hata mashabiki wanaweza kukufukuza mjini hapo.
Si umweke Saido Ntibazonkiza ambaye tayari shajipambanua kwamba amekuja katikati ya msimu ka top scorer, katengeneza system nyingi, alafu mweke leo benchi, umuingize Onana ambaye bado hajawashawishi mashabiki.
Mm.
Mm. Mm.